Unazilumaluma, unapata na mimi naenda kuvisikira wewe, sina uhakika. Lakini unajua hiyo dhambi utakuwa umeibeba. Ushadanganya. Maneno ni makali sana. Hasara ya pili, kukosa ulinzi wa Mungu. Beta hanota yemlugu zamba izibahika kare we. Benda kutua tuwake. Yuzikwahika kare zikurichira dunia. Tusome kitabu cha Isaya 59:1 na labda 2 hapo.
Isaya 59:1-2. Biblia linasema, tazama mkono wa Bwana
Yes. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka
haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu,
Lakini maovu yenu. Amen.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Kabisa. Yaani dhambi zetu, dhambi zangu mimi na dhambi zako wewe, yaani zinafanya mpaka Mungu anaondoa uso wake, angalie kando. Yaani kenzi kukuona. Kenzi kukuona. Sasa katika namna hiyo Mungu huondoa ulinzi wake. Basi hapo hata ni rahisi tu. Kwa mfano wewe unafanya kazi, tuseme wanasiasa. Wanasiasa wakiwa wanafanya kazi zao na labda wako upande wa serikali, wao wanawekewa ulinzi. Inafanyikaje yule mwanasiasa akijitenga aende chama chengine ama ajitoe katika kile kikundi, huwa serikali inamuondolea ulinzi. Uzasikira wanalalama, oh, nilikuwa na askari watano wameondolewa, nimebaki na mmoja. Oh, nilikuwa sijui nazingirwa na watu 20, saizi wameondolewa wote, ninahofia maisha yangu. Mkristo vuguvugu, Mungu ataondoa ulinzi ama huwa hana ulinzi. Kwa kifupi, huwa huna ulinzi. Mishale inaporushwa ya adui inakupata vizuri sana. Kwa hivyo wakati mwingine sio magonjwa yote ambayo huwa labda yamekuja tu. Mengine huenda ikawa ni kwa sababu mimi na wewe tuko vuguvugu ndio yanatuingia, maana sina ulinzi. Kwa hivyo mtai achenda henda mamboge, mshale ukirushwa moja kwa moja tua kwangu. Mtu mwovu akisimama na akiwinda katika mawindo yake, mimi nitaonekana, maana niko wazi, sina ulinzi. Yaani rondroendeka lazima ukale victim. Yaani ndakala una umusika. Oh, kuna gari zenda hendekaze, vaka osini vatia ela mwenga kavunzika magulu gosmaili. Chienda vyo niuweka. Mbona leo na gusa sana mambo ya miguu, sijui shida nini. Simanya shida nini. Yaani kitu kikifanyika wewe uko victim, yaani umehusika tayari. Katika hii kazi tunafuta watu kazi na tumeondoa watano. Hao watano mwenga wao. Huna ulinzi. Wenzako kishuhudia, wenzangu wote wametolewa, mimi nikabaki, kwa sababu wana ulinzi. Wakristo walio moto wana ulinzi. Watu wamerogwa, lakini mimi nimesimama.
Yes.
Mkristo wa namna hii hana ulinzi. Angalia hii hasara vile iko. Hasara. Haya, wakati mwingine hata tutafanya Wakristo tutukanwe. Ati, bewelo baze na tawere mkofu ye. Vyanzaze. Bela wanavuya mlungu wa Jeriho. Kumbe ni kwa sababu ya uvuguvugu wako wewe mtu mmoja. Unaharibia wengine kwa sababu ya uvuguvugu wangu mimi mtu mmoja. Ulinzi wangu umeondolewa. Nafanya sasa watu wanaanza kushuku kanisa zima. Anashiriki wapi huyu? Mchungaji wake ni nani? Wanakutuatua kwa sababu ya uvuguvugu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lengine, Mkristo anayekuwa vuguvugu siku zake huwa zinapunguzwa ama zinapungua. Tusome Methali 10:27.
Methali 10:27.
27.
Methali 10:27. Biblia linasema 10:27, kumcha Bwana Kwaongeza siku za mtu,
Kumcha Bwana Kwaongeza siku za mtu,
bali miaka ya wasio haki
bali miaka kwa wasio haki Itapunguzwa.
itapunguzwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kumcha Bwana, in other words, ni kwamba huku kukaa moto kutakuongezea siku. Maana tukalo moho uwe una ulinzi. Mungu amekulinda. Wewe uko imara vizuri. Nani hata atakufikia? Nani atakufikia? Hakuna. Hakuna muovu atakufikia. Kwa hiyo siku zako wewe zitaongezeka. Lakini kwa wewe ambaye, kwa mimi ambaye kila wakati napangia wengine uovu, Mungu atapunguza siku zako. Zitapunguzwa. Maana anakuona wewe ni muovu, wewe ni tishio kwa wengine. Kwa hiyo Mungu atakuondoa mapema tu, upatiane nafasi, maana labda ukiondoka kuna mwingine mzuri anaweza zaliwa. Huu mfano ni mbaya. Lakini wakati mwingine inabidi ni hivyo. Maana hata katika mawazo yetu si wanadamu, mtu anafanya mambo mazuri, nafikiri wao tunambariki sana. Mungu akuongezee siku. Yaani kabla hata Mungu hajaongea kitu, sisi wanadamu tayari Mungu akuongezee siku. Uzidi kuishi. Yaani ubarikiwe. Yaani hata kila atakayesimama hata katika maombi. Wakati mwingi tunasikia watu wakiomba, Mungu ambariki, amuongezee, ondoa adui zake. Lakini sasa mtu ambaye anakusumbua undavoyaje? Undavoyaje? Bwana, huyu anayenisumbua katika huduma yangu, huyu ambaye ni kikwazo, Bwana dili naye. Shona mungola kamare, ngoa, ngoa. Bwana asifiwe. Mwaka jana nilikuwa